Kwa majina naitwa Amos Nungu, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Leo tumeitana hapa kwenye hili kongamano la waandishi wa habari ambayo ni maandalizi ya wiki ya ubunifu Tanzania, ambayo wiki ya ubunifu iko tarehe 16 mpaka 20, lakini kuna zile tunasema ni side event zinaanza Jumatatu inayokuja tarehe 9 mpaka tarehe 15. Kwa hiyo tumekutana hapa kwanza, kama nilivyosema, kongamano la wanahabari kupeana taarifa kuhusiana na hicho kitu, lakini wiki ya ubunifu kama nchi na sisi tumeamua tuwe na wiki nchi nzima, kama hivyo tuna wiki ya maji, wiki ya utumishi wa umma. Kwa hiyo wiki nzima tunaongelea masuala ya ubunifu nchini. Sasa kuna hizi kama nilivyosema side event ambazo tunashirikiana, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ndio kiongozi wetu, lakini tuna wadau wa maendeleo wakiongozwa na UNDP kupitia ule mradi wa Funguo. Kwa pamoja na COSTECH tunaandaa hii wiki ya ubunifu, na mwaka huu itafanyika katika mikoa 16 ikiwemo Zanzibar, kule Mbeya, Morogoro, Mara na mikoa mingine. Na kama tulivyosema ni wiki ya ubunifu, lakini inakuwa na maonyesho, inakuwa na mihadhara, lakini pia inakuwa na mashindano ndani yake kutegemeana na wale washirika wanataka kufanya kitu gani katika mkoa husika. Kwa upande mmoja, kama nilivyosema, wiki ya ubunifu ina hizo event mbalimbali, mojawapo ni ile Makisatu, mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu, ambayo sasa yenyewe ndio itahitimisha wiki ya ubunifu kule Dodoma, ambapo Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan ndio atakuwa mgeni rasmi hiyo siku ya tarehe 20. Na kikubwa zaidi, kama nilivyosema, tunaangalia ubunifu katika jicho la kwamba tunatekeleza ule mpango wa tatu wa maendeleo ya nchi, ambayo ubunifu ni sehemu kubwa sana katika ule mpango. Na tunaliangalia kwamba vijana tunao wengi hapa nchini, ajira kidogo, lakini vijana hawa na wabunifu kwa ujumla wake tukiwatambua vizuri na kuwaendeleza, tunaamini watakuwa sehemu ya kuja na huduma au bidhaa ambazo kwanza zinarahisisha maisha. Kwa mfano tukiangalia masuala ya RUK, ile malipo kutumia mfumo wa RUK kwenye umeme, ule ni ubunifu, umerahisisha sana maisha. Sasa kwa hiyo kwanza ubunifu zinarahisisha maisha, lakini pili, hao wabunifu wenyewe wanajiajiri kupitia hizo bunifu zao. Tatu, wanatengeneza ajira kwa wengine.
Mimi naitwa Christina Chacha Mrimi, natokea kampuni ya Vodacom kama kaimu mkuu wa kitengo cha mahusiano na mawasiliano Vodacom, na tuna furaha sana kuwa hapa Innovation Week. Huu ni mwaka wetu wa 4 kufadhili hii wiki ya ubunifu, na sisi kama Vodacom tuna nafasi kubwa kwa sababu sisi ni kampuni ya mawasiliano na teknolojia, na tunaamini kwamba teknolojia na mawasiliano zina nafasi kubwa sana katika kuchochea ubunifu Tanzania. Na kwa nini tunaendelea kufadhili hii wiki ya ubunifu? Ni kwa sababu tunaamini kwamba ubunifu una nafasi kubwa sana wa kuipeleka Tanzania kwenye ulimwengu wa kidijitali, ambako ndio dira yetu sisi kama Vodacom. Dira yetu ni kupeleka Tanzania katika ulimwengu wa kidijitali na kubadilisha maisha kwa kupitia teknolojia. Na hivi vitu ni vitu ambavyo haviwezekani bila ubunifu. Na sisi tuko kwenye nafasi nzuri sana ya kusaidia ubunifu kwa sababu ya mtandao wetu uliosambaa nchi nzima, pamoja pia na teknolojia ambazo tunatoa nchini.
Naitwa Emmanuel Nko na tokea UNDP, ni mtaalamu wa miradi na pia ni mkuu wa kitengo cha uchumi shirikishi. Sisi kama UNDP, ubunifu ni nyenzo muhimu sana katika kusukuma gurudumu la maendeleo. Sisi kama wadau wa maendeleo tumekuwa tukifanya kazi na serikali katika maeneo na nyanja mbalimbali, lakini kama wasemaji wengine walivyoongea kwenye mazungumzo ya asubuhi ni kwamba changamoto ni nyingi na zinakwenda kwa spidi kubwa. Hatuwezi kuendelea kudili na zile changamoto kwa kufata taratibu na mbinu tulizokuwa tunazitumia wakati ule. Sasa hivi mambo yamebadilika. Kwa hiyo ubunifu Ni nyenzo muhimu katika kuwafikia watu mbalimbali. Sasa sisi kama UNDP tumefadhili wiki ya ubunifu Tanzania kwa kushirikiana na serikali kwa lengo moja tu. Moja ni kutoa jukwaa kwa ajili ya wabunifu mbalimbali kuweza kuonyesha bunifu ambazo wameweza kuzifanya na ni kwa kiasi gani zimeweza kuleta majawabu sahihi katika changamoto ya katika nyanja mbalimbali, iwe ya afya, elimu, utamaduni, habari na fedha. Na miradi yetu ambayo tunaifanya ambayo inajikita katika maeneo mengi kama nimezungumza, maeneo upande wa mazingira, mambo ya tabia nchi, lakini pia uchumi kwa ujumla kwenye sekta mbalimbali, sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi, sekta ya utalii na sekta nyingine nyingi. Tumekuwa tukitumia bunifu mbalimbali katika kuhakikisha ufanisi wa yale ambayo tunayafanya kupitia katika miradi yetu. Na ili kuondoa ile dhana ya kwamba bunifu zinapatikana mijini peke yake, pia sisi kama wadau wa maendeleo tunawajibika pia kuhakikisha tunawafikia hata wale ambao hawajafikiwa. Nitawapa tu mfano mmoja kwamba watu inakuwa ni Dar es Salaam ni Tanzania, Tanzania Dar es Salaam. Lakini kwenye swala la ubunifu, bunifu nyingi sana zinatoka mikoani, wilayani na vijijini. Na ubunifu unatokana na changamoto zilizokuzunguka. Mfano mmoja kule Bunda, wananchi walikuwa na changamoto ya mazao yao kushambuliwa na viboko pamoja na tembo. Sasa kwa wao kusema kwamba watakesha usiku kucha kulinda mashamba yao, wakati mwingine katika hali ya kibinadamu ni lazima ulale. Lakini katika hali ya kawaida waliweza kubuni kwamba hivi ili kuweza kumdhibiti kiboko, kiboko hapendi mwanga. Na mwanga unatokana na nini? Wao wakawa na tochi. Tochi ya sola ikafungwa na ikawa inazunguka. Kwa sababu mwanzoni alikuwa anakaa mtu anakuwa anaichezesha ili kumkimbiza kiboko, lakini huwezi kusustain muda wote bila kulala. Kwa hiyo wakatumia. Sasa unaweza ukaona ule ni ubunifu ambao unaweza ukauangalia wewe mtu wa mjini huwezi ukafikiria, kwa sababu hilo tatizo sio tatizo lako, lakini yeye tatizo lake kubwa ni kiboko kula mazao yake. Kwa hiyo tochi imetumika kama nyenzo ya kumsaidia kulinda mazao yake.
Kwa mambo ya ubunifu moja, tumeweza kufanya kazi na idara tofauti tofauti za kiserikali kutengeneza mwongozo ambao inawawezesha wabunifu waweze kujaribu ubunifu wao katika maeneo fulani au mazingira fulani ambapo wale wa idara mbalimbali za serikali ama regulatory authorities wanaweza kudhibiti kama wanaweza kubaliwa kuendelea ama kuna mabadiliko ambao wanaweza kufanya katika ule ubunifu wao ama katika ile biashara yao. Cha pili pia tumeanzisha programu ambayo inazingatia ina focus kimaalum kwa wabunifu sana sana fintech, wale ambao wanafanya katika sekta hii ya fedha, na tunawasupport katika masuala ya fedha, masuala ya huduma za kitaalam. Tumefungua siku tatu iliyopita tu tuliweza kuzindua hii programu ya ambayo tunaita Pesa Tech Accelerator, ambao katika muda wa miezi 6 hadi mwaka ujao utakuwa unawa support wabunifu hawa hadi 15 hivi katika kuwapa hizo huduma za kitaalam, fedha kwa wachache, na katika pia katika masuala ya sera.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.